Bana, kama unakumbuka vizuri, nilikuja kukuletea story ya Harmonize kupaza sauti juu ya matibabu ya Haitham Kim. Kama unavyojua hali yake ni mbaya na anahitaji msaada, na watu waishaendelea kutuma zile message mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba Haitham anapewa matibabu. Sasa Harmonize kwenye show yake ya Kizimkazi pale aliweka moment of silence dakika, I mean, sekunde 5 tu, akamwomba kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa dini anayoiamini, kwa imani yake aliyokuwa nayo, amwombee Haitham Kim. Lakini pia akatuma salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mama, sisi ni vijana wako, lakini pia viongozi wengine ambao wanajua umuhimu wa sanaa, basi tumsaidie dada yetu Haitham Kim kwa sababu anachokipitia ni kigumu kweli kweli, na yeye mwenyewe hajafikia hatua ya kuweza kujikimu mwenyewe, kujitibu mwenyewe kwa sababu hana pesa hiyo ya kutosha. Mama, wewe kama mlezi wetu, mama kama rais wetu, tunaomba umsaidie dada yetu, tunakuomba sana. So hii ilikuwa ni kubwa sana, alichokifanya Harmonize ni kitu kikubwa sana, na unaambiwa si mmoja tu, mambo yamekuwa solved, alafu Haitham anaendelea kupewa matibabu kwa uzuri kabisa, na Mwana FA amehusika hapo ndani kwa sababu yeye anawajua hawa wasanii mmoja baada ya mwingine kwa majina, hawa wasanii ambao wanafanya vizuri Bongo anawajua vizuri. So Harmonize hapa ametuma kama ambavyo alituma salamu kwamba tunaomba tumsaidie dada yetu. Hapa amekuja kutupa mrejesho kwamba yes, mambo yamekuwa mazuri na dada yetu anaendelea na matibabu. So kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Harmonize ameandika hivi: yes, wakati wa Samia Suluhu Hassan anamteua mheshimiwa I mean, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anamteua mheshimiwa naibu waziri Hamis Mwinjuma Mwana FA katika sekta hii ya anasema au wizara hii ya sanaa, tamaduni na michezo, wapenda maendeleo tulijipiga kifuani, maana licha ya kujua muziki wa Tanzania na tamaduni zetu, anatujua kwa majina mmoja baada ya mwingine. Anasema hongera sana bro, si mmoja, everything sorted. Matibabu yanaendelea tena kwa uhakika zaidi. Mambo ya kupaza sauti tunayasahau katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Hadi raha. Anaweka pongezi hapo, anasema get well soon. Haitham Kim, we love you. Amen. Hii itampa credit nyingi sana Harmonize, trust me or not. Utasema namsifia sana, okay. Utasema mimi niko upande wa Harmonize sana, well and good, lakini hiki alichokifanya ni ubinadamu, kwa sababu kuna wasanii wangapi? Wote wanapaza sauti, lakini yeye naona kama anapaza sana, lakini kila mmoja kwa nafasi yake amepaza sauti, kila mmoja amepost na nini, na hiki alichotumia kukifanya pale kwenye stage ni kikubwa zaidi. Na tunahitaji wasanii wengi wa hivi, tunawahitaji sana, kwa sababu ukimwona mtu anaumwa ukaanza kumjudge unakuwa sio binadamu. Huwa tunatibu kwanza tatizo, hizo judgment zinakuja baadaye. So we don't judge, we help, right? Be kind to others with no reason. Hiyo itakusaidia sana kwenye maisha yako. Nafikiri hii itambeba sana Harmonize, hata kama wengine hawatasema, naamini sio wote hawaoni mazuri unayoyafanya. So wakuona wameona, wasioona hawajaona, lakini wanaoona na kujidai hawajaona pia wameona. Kwa hivyo tuko mikono salama, tuko chini ya rais mwenye upendo, mwenye huruma, na naamini Haitham atarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa imani yako wewe pia muombee. Chukua sekunde kadhaa tu muombee, kwa sababu hatujui kesho zetu, huenda zikawa nzuri au zikawa mbaya zaidi. So let's keep praying. That's it. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.